Ninawasalimu popote mlipo, wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu niweze kuwapakulia na kuwaelezea yale yote ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Hospitali kuu hapa nchini ya Kenyatta National Hospital siku za hivi karibuni imekuwa ikigonga vichwa vya habari, haswa baada ya wagonjwa kupatikana kwenye hospitali hiyo wakiwa wamekatwa koo na kuweza kufariki. Yaani unapata kwamba nyinyi familia mnachukua mpendwa wenu katika hospitali ya Kenyatta National Hospital ili aweze kupata matibabu spesheli, kwa sababu hii ndio hospitali ambayo inaaminika katika taifa letu la Kenya kuwa na madaktari ambao wameweza kufuzu, madaktari ambao wako na ujuzi, na ni hospitali ambayo inaponya. Lakini kitu ambacho kinashangaza na kuliza zaidi, unapata kwamba kipindi ambapo umempeleka mpendwa wenu pale apate matibabu, kipindi kingine familia zingine zinapata wapendwa wao wakiwa wamenyongwa, wamekatwa koo na kuweza kufariki. Kitendawili hichi kimeweza kushindwa kuteguliwa. Siku za hivi karibuni, hivi majuzi, mgonjwa mwingine aliweza kukatwa koo. Baada ya Januari mwaka huu, mgonjwa mwingine kukatwa koo katika hospitali hiyo hiyo ya Kenyatta International ama Kenyatta National Hospital. Polisi wameweza kumnasa mwanaume mmoja mwenye anaitwa Kennedy Kalombo Tole. Na cha kushangaza, huyu mwanaume mwenye ameweza kunaswa alikuwa ameweza kuwa admitted ama alikuwa admitted katika hospitali ya Kenyatta National Hospital kama mgonjwa. So alikuwa ameandikishwa katika hospitali hiyo ya Kenyatta kama mgonjwa. Rekodi zinaonyesha kwamba Bwana Kennedy Kalombotole hapo nyuma mwaka 2023 Julai tarehe 28 aliwahi kuwa admitted kuwa mgonjwa katika hospitali hiyo ya Kenyatta National Hospital, lakini akaachiliwa baadaye mnamo tarehe 10 Agasti 2023 akiwa na bill ya hospitali ya karibu milioni 1. Wapendwa wake hawakujulikana, haikujulikana endapo yuko na familia kipindi hicho chote, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja mwenye alikuwa anakuja hospitalini kumwangalia. Mwaka ambao uliweza kufuata mwaka 2024 Disemba tarehe 31 ama tarehe 11, Bwana Kennedy Kalombotole aliweza kurudi tena katika hospitali ya Kenyatta National Hospital, tena akawa admitted kuwa yeye ni mgonjwa. Lakini sasa maswali ambayo yanazidi kuibuka, je, Madaktari walimuadmit vipi Bwana Kennedy Kalombotole, mtu ambaye aliweza kutoka kwenye hiyo hospitali 2023 akiwa na bill ya karibu milioni 1, na sasa hivi tena ameweza kuwekwa kwenye hospitali? Sasa hayo ndio maswali ambayo maafisa wa DCI wanauliza. Mtu aliweza kutoka bila hata kulipa hata shilingi, na alikuwa na deni la shilingi milioni 1, karibu milioni 1. Tena ameweza kurudi, familia yake ijulikani, watoto wake hawajulikani, na hakuna mtu ambaye anatoka juu mbinguni akiwa na miaka 30, kwa sababu sasa hivi yuko na miaka 30. Naomba uweze kunifuatilia vizuri uweze kusikia mambo haya. Baada ya kuwa admitted tarehe 11 Disemba 2024, siku 58 baadaye, Februari, Bwana Gilbert Kinyua, mgonjwa ambaye alikuwa ameweza kulazwa katika hospitali ya Kenyatta National Hospital, aliweza kupatikana ameaga dunia kwa kukatwa koo katika wadi ya 7B ama ukipenda ward 7B, na Bwana Kennedy Kalombotole aliweza kutambuliwa kuwa mhusika mkuu ambaye aliweza kumuua Bwana Gilbert Kinyua, ila maafisa wa DCI hawakuweza kumfanyia uchunguzi. Unanielewa wapenzi watazamaji? Huyo Bwana Gilbert Kinyua aliuliwa tarehe 7 mwezi wa pili 2025. Miezi chache baadaye, Julai tarehe 17 2025, tena Bwana Kennedy Kalombotole ameweza kugonga vichwa vya habari mahala ambapo mgonjwa mwingine mwenye anaitwa Edward Maingi Ndegwa aliweza kupatikana katika kile kile chumba ambacho Bwana Gilbert Kinyua alipatikana amekatwa koo, cha wadi 7B ama ukipenda ward 7B, naye akiwa amekatwa koo, damu imemwagika kitanda kizima. Na wakati huu mauaji haya yaliweza kutendeka saa chache tu baada ya familia ya Bwana Edward Maingi Ndegwa kumtembelea mgonjwa wao ambaye alikuwa ni Edward Maingi Ndegwa, na mtu ambaye ameweza kupatikana amehusika kwenye hilo jambo bado ni Bwana Kennedy Kalombotole. Swali ambalo linazidi kuulizwa hapa, alikuwa admitted December 2024 date 11th. Mara ya kwanza alikuwa admitted July 2023, lakini wapendwa wake hawakujulikana, familia yake haikujulikana. Akatoka na bili ya 1 million. Tena akarudi akakuwa readmitted. Hapo kuna kizungumkuti hapo katikati, kuna mambo fiche hapo katikati, tena akakuwa readmitted. Sasa swali ambalo watu wanajiuliza, Januari kipindi ambapo alikuwa suspect, kwa sababu wachunguzi DCI walipoweza kufuata matone ya damu, yale matone ya damu yalienda mpaka kwenye chumba chake, mahala ambapo alikuwa admitted, mahala ambapo alikuwa amelazwa, na kisu kikapatikana ambacho kilikuwa kimetumika kumuua Bwana Gilbert Kinyua.
mnamo Februari tarehe 7. The same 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 issue happened July 17th, mahala ambapo Edward Maingi aliweza kuuawa kwa kuweza kukatwa koo, na DCI walipoweza kufuata walipata matone ya damu yakiwa yamemwagika mpaka kwenye chumba chake Bwana Kennedy Kalombotole, mahala ambapo alikuwa admitted tena. Kisu kikapatikana kikiwa kimeweza kuwekwa ndani ya glovu. Does it mean that nowadays mahospitali wana admit watu ambao wananyonga watu? Kwa sababu mauaji haya ambayo yamefanyika tarehe 17, wapendo wao ama wapendo wa hii familia ama wapendo wa huyu mwenye alikuwa ama mwenye aliweza kuuawa Bwana Edward Maingi waliweza kumtembelea saa 7 wakaondoka jioni. Daktari ama mhudumu wa hospitali aliweza kuosha hiyo wadi ya wadi 7B mwendo wa saa 7:30. Saa 8 usiku, saa 7:30 usiku, saa 8 usiku Bwana Edward Maingi anapatikana akiwa ameaga dunia. Na uchunguzi ulipoweza kufanyika, Bwana Kennedy Kalombotole ndiye ameweza kupatikana amehusika kwa hilo. So does it mean kwamba siku hizi hospitali mimi Ezra naweza kuwa nimeweza kulazwa kwenye hospitali na ukute kwamba kuna mtu ambaye amekuwa kinyemelea kutaka kuondoa maisha yangu, naye aweze kuwa admitted the same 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 hospital, ama mtu aweze kujifanya yeye ni mgonjwa akuje akuwe admitted, lakini akiwa na lengo la kuweza kuondoa maisha yangu. Wacha niweze kuuliza hivi, mimi nilikuwa nafikiri kwamba hospitali kubwa kama Kenyatta National Hospital ulinzi umeweza kuimarishwa, CCTV zimeweza kuimarishwa kuweza kuhakikisha kwamba zinanasa picha ambazo zinaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kinaenda kutendeka mahali fulani. Mimi nilikuwa nafikiri kwamba CCTV operators wanakuwa ange 24/7. Sasa kama Kenyatta National Hospital wanalaza, wana admit muuaji na mauaji yanatendeka katika hospitali ya Kenyatta National Hospital, are we safe in these minor hospitals? Je, tuko na usalama katika hospitali hizi zingine? Kwa sababu visa vya mauaji katika mahospitali vinazidi kuongezeka katika taifa letu la Kenya. Juzi ripoti iliweza kutolewa kuhusiana na wanaume watatu ambao waliweza kulipa daktari kwenye hospitali moja Kisii County kumdunga mgonjwa fulani mzee dawa ya kuua. Na ilipoweza kufuatiliwa na DCI iligunduliwa kwamba hawa ambao walikuwa wametuma daktari na kuweza kumpea shilingi ya 10,000 aenda adunge huyu mgonjwa sindano ya maafa, palikuwepo na mzozo wa shamba. So imefika mpaka penye wagonjwa wanatafutwa kwenye mahospitali. Are we safe? It is high time kwa serikali kuweza kuhakikisha kwamba wanaweka ulinzi wa kutosha kwenye mahospitali ili kipindi ambapo wagonjwa watakapokuwa kwenye mahospitali usalama wao umeweza kuimarishwa. Kipindi ambapo Gilbert Kinyua alipatikana ameuawa mnamo Februari tarehe 7 mwaka 2025, wakati ule ndio hospitali ya Kenyatta National Hospital ingechukua jukumu la kuweza kuhakikisha kwamba wanaimarisha usalama, sio kuweza kusubiri tena kisa kingine kimeweza kutokea katika hospitali hiyo in the same same room.
Mauaji tena. Are we safe? So imefika mpaka penye wauaji wanakuwa admitted kwenye mahospitali. Wazo lako ni lipi? Je, kuna usalama wa kutosha?